Ameshaongea. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa na sintofahamu nyingi kwenye vyombo vya habari na pia mitandao ya kijamii. Nianze moja kwa moja na swala la Beno Kakolanya. Beno ni mchezaji wetu ambaye alisaini mkataba wa miaka miwili mwanzoni mwa msimu huu ambao tunaendelea nao. Lakini lilitokea tukio ambalo lilitokea la Beno kutokuungana na timu wakati naelekea Shinyanga kwenye mchezo wetu na Mwadui. Niseme tu kwamba ilikuwa ni swala ambalo alilifanya bila kuwa na taarifa ya uongozi, lakini baada ya hapo tulitegemea Beno kama Beno angeonekana kuelezea nini kilimsibu mpaka alipotoka national team hajaungana na wenzake kwa safari ya kuelekea Shinyanga. Ni wachezaji wawili ambao walitoka na timu ya taifa hawajaungana na timu, lakini mmoja Kevin Yondan, sababu za kutoungana na timu zilikuja kupatikana na zikatosheleza mwalimu wa benchi la ufundi kwamba kwa nini hajaungana na timu. Lakini Beno aliendelea kuwa kimya bila kuonekana kazini, ilichopelekea baada ya muda kuandikia uongozi barua ambayo ilikuwa notice ya siku 14 kumlipa haki zake au kuvunja mkataba. Kama uongozi ilibidi tujaribu kufanya tu effort za kulipa stahiki zake kama ambavyo tunawalipa wachezaji wenzake. Kwa hiyo aliendelea kupata mshahara wake kwa miezi ambayo alikuwa anaidai club. Lakini tukiwa tunategemea kwamba angejirudi na kueleza nini kimetokea na kujibu kwenye club, bahati mbaya ni kwamba tulipata barua sasa ya mwanasheria ya kuinsist mteja wake anadai na anaomba kuvunja mkataba. Tulifanya juhudi kama ambavyo tunafanya kwa wachezaji wengine. Beno akawa amelipwa stahiki zake zote mpaka hapa tunapozungumza, na tuliwajibu wanasheria barua yao walioandika kwamba Beno mlichokuwa mmeandika anadai tumeshamlipa, kwa hiyo tunasubiri the way forward kutoka kwenu. Tulichokuja kupata kwa wanasheria wake ni barua nyingine ya msitizo ya kuvunja mkataba ambayo tumeipata siku ya jana. Kwa hiyo kimsingi swala la Beno laendelea hivyo kisheria, na hiyo barua yake ambayo ni ya kuinsist kuvunja mkataba tulipata siku ya tarehe ilikuwa tarehe 25. Na sisi tulipokea tarehe 28 hapa klabuni. Lakini barua tarehe 25 na inasisitiza kwamba baada ya kulipwa stahiki zake kama alivyokuwa amesema awali, anahitaji bado kuvunja mkataba na Yanga. Kwa hiyo barua hii tumeshaipata na inaendelea kwa wanasheria wetu ili nao waweze kusema masuala ya kisheria yajibiwa kisheria, waweze kuwajibu. Kwa hiyo kimsingi msimamo wa swala la Beno ndio huo.